Fahamu Jenerala James Kabarebe. Jeneral James Kabarebe ndiye anayetuhumiwa kulipua ndege iliyowabeba marais wa Rwanda na Burundi, Jenerali Juvenal Habyarimana na Cyprien Ntaryamira, na kusababisha mauaji ya kimbali mwaka 1994 kulingana na uthibitisho wa jaji wa serikali ya Kifaransa Jean Louis mwaka 2006 alipotoa ushahidi wake wenye karatasi zaidi ya 400. Kuna wakati Kabarebe aliasisi kikosi cha makomando wa kike nchini Rwanda kilichokuwa kikizunguka nchi mbalimbali duniani kuwaulia watu mbalimbali waliokuwa wakiikosoa serikali ya Jenerali Paul Kagame. Oktoba 19 mwaka 2018, Rais wa nchini Rwanda Paul Kagame alimteua Kabarebe, jenerali mstaafu wa jeshi la Rwanda, kuwa mshauri namba moja wa masuala ya ujasusi na kijeshi, ujasusi na mauaji, hata uasisi wa gereza la siri la mateso la kutesea wakosoaji wa serikali ya Rwanda huko Gitarama ulifanywa na Kabarebe. Toka mwaka 2007 hadi mwaka 2013, jeshi la Tanzania liliwahi kuendesha uchunguzi dhidi ya Kabarebe wakati likitathmini na kuchambua mgogoro wa mashariki mwa Kongo katika eneo la Goma. Kundi la M23 linalosumbua kwa mauaji na wizi wa madini nchini Kongo kwa ajili ya maslahi ya serikali ya Rwanda ilisemwa kwamba liliasiwa na Kabarebe, na tuhuma hizi alitupiwa na Umoja wa Afrika na Umoja wa Mataifa UN. Serikali ya General Paul Kagame ilikanusha na kumkingia kifua James Kabarebe hata baada ya Baraza la Ulinzi na Usalama la Umoja wa Mataifa kumtupia tuhuma nzito za kuhusika na ubakaji na mauaji ya raia wasio na hatia nchini Rwanda na Kongo. Akaja kupata nafasi ya uteuzi wa kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi la Rwanda mnamo mwaka 2000, nafasi aliyopewa na Rais Kagame. Haikuwa hadi mwaka 2008 hati ya kukamatwa maafisa 40 iliyotolewa na aliyekuwa jaji wa mahakama kuu nchini Hispania Fernando Andreu, wakiwemo Kabarebe na mwenzake General Kayumba Nyamwasa. Kabarebe aliteuliwa kuwa mkuu wa mipango ya kijeshi na ujasusi na baadaye kuwa mnadhimu mkuu wa jeshi la Kongo nchini Kongo. Akajikuta ni askari anayetumikia mataifa mawili ya Kongo na Rwanda. Uteuzi huu ulitoka kwa Rais Kabila baada ya kuchukua utawala wa Kongo mwaka 1997 kwa msaada wa nchi za Tanzania, Uganda na Rwanda. Inasemekana kuna mkutano ulifanyika porini vilima vya Lemera mwaka 1990 kati ya majeneral Kagame, Museveni na Kabila maarufu kama Lemera Protocol, wa kuigawa nchi ya Kongo na kuwa mataifa mawili, yani eneo la mashariki liwe la Watusi toka Rwanda na jamii ya Watusi wa kutoka Uganda. Katika mkutano ule Kabila alikiuka makubaliano hayo ya siri na kupelekea kuua uhusiano wa kidiplomasia kati ya Rwanda na Kongo. Kabila alikubali makubaliano hayo kinafiki ili aukwae urais wa Kongo baada ya kumfurusha madarakani Mobutu. Kabila aliposhika dola tu akayakataa makubaliano hayo kwamba hayajui, jambo lililowafanya Museveni na Kagame wamshughulikie hadi kifo chake. Ghafla mwaka 1998 Kabila akamtimua mnadhimu wake mkuu General James Kabarebe na kumteua General Celestin Kifwa kwa kile kinachodaiwa kuwa anataka kumuua kutokana na taarifa za kijasusi. Hilo lilikuja baada ya kutokea mapinduzi ya uasi ya kutaka kumfurusha Ikulu Kabila. Kipindi hicho Kifwa alikuwa katika jeshi la Kongo wakati wa migogoro kati ya Kongo na Angola kuhusu eneo la Kibinda. Kabarebe akatimkia misitu ya Kongo baada ya kutimuliwa na Kabila, akawa na makamanda wa Banyamurenge na vikosi vya Banyarwanda, akapokelewa na kina Museveni na Kagame, wakaanzisha Operation Kitona yenye makamanda zaidi ya 3,000 wakiua na kubaka huku wakimsaka Kabila wa Kongo.
Kabarebe na wenzake toka Rwanda walikuja kukubali matokeo baada ya majeshi ya Zimbabwe, Angola na Namibia kuungana ili kuwazuia wasichukue mji wa Kinshasa. Kiongozi wa Kitusi Mwami Kigeli wa nne alikimbilia ughaibuni kuomba hifadhi ya kisiasa baada ya kutokea mapinduzi yaliyoongozwa na Muhutu Gregory Kayibanda na chama chake cha Parmehutu aliyeungwa mkono na serikali ya kikoloni ya Ubelgiji. Kipindi hiki hata wazazi wa Kabarebe waliokuwa nchini Rwanda walikimbilia Uganda na kupokelewa vizuri, wakiwemo akina Emmanuel Rwigema na mwenzake wakiwa bado watoto wadogo. Wote walikimbilia Uganda, walijiita Banyarwanda, wale wa Kongo walijiita Banyamulenge. Kabarebe alizaliwa mwaka 1959 eneo la Ibanda Kazo, magharibi mwa Uganda. Alipata elimu ya msingi huko Kyamate mwaka 1964 hadi mwaka 1969 na kujiunga na sekondari ya Kabalega, wilaya ya Masindi, eneo la Milki ya Bunyoro, magharibi mwa Uganda. Alisoma kidato cha sita katika shule ya Mtakatifu Henry huko Kitovu. Mwaka 1980 alijiunga na chuo kikuu cha Makerere kwa ajili ya shahada ya uchumi na sayansi. Chuoni Makerere alisitisha masomo na kujiunga na jeshi la waasi la Jenerali Museveni ili kuangusha utawala wa Mzee Obote, ambapo kundi la waasi la National Resistance Army lilikana kuutambua uchaguzi batili wa mwaka 1980 baada ya kuangushwa kwa utawala wa Idi Amin Dada. Kabarebe alimsaidia Museveni kushika dola. Yeye alikuwa katika kombania moja na mdogo wake Museveni, Jenerali Salim Saleh. Waliendesha vita ya Operation Bush iliyopigwa kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1986. Huyo ndiye Jenerali James Kabarebe, jenerali aliyefanikiwa kuzitumikia zaidi ya nchi tano za Afrika Mashariki. Mimi naitwa G Official na hii ni The Scope.